Jaji Mkuu ameeleza hayo wakati akifungua kikao cha mawakili wa serikali na mawakili wa kujitegemea huko Tunguu kwa lengo la kujadiliana namna ya kuyatafutia ufumbuzi matatizo na kujadili mafanikio katika mwaka mpya wa sheria 2024.
Na haja ya makusudi kabisa ya kuzisimamia sheria zetu kwamba wana sheria ambao wanafanya kazi katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wao wamepitia Law School ya Zanzibar, na kama hakupitia basi alazimishwe kufanya hivyo ama asiajiriwe. Nadhani hilo ni swala la muhimu sana. Najua serikalini kuna wanasheria wengi sana ambao ikikaziwa hiyo Law School ya Zanzibar itakosa.
Naibu Mkurugenzi wa Mashtaka Mwanamkaa Abrahmani ameshukuru uongozi wa mahakama kwa kuwaweka pamoja wadau mbalimbali kwa lengo la kutafuta njia ya kuweza kusaidia jamii katika upatikanaji wa haki.
Lengo ya kikao hichi ni kukutana pamoja na kuzungumzia changamoto mbalimbali, lakini pia kuzungumzia yale mapungufu ambayo yapo kwa waendesha mashtaka ama kwa mawakili au kama kwa mahakimu.
Washiriki wa mkutano huo wameeleza uwepo wa matatizo yanayohitaji kutatuliwa kwa haraka, ikiwemo kutofika mahakamani kwa wakati, uwasilishaji maombi nje ya muda na kutokuwa wa kweli kwa baadhi ya mawakili, jambo linaloweza kuwachafulia sifa mawakili wengine.
Ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja na kusudia mawakili wa serikali, mahakimu, inawezekana wameyaona wakatuambia, na sisi tukaweza kukaa vile vile tukafanya forum kama hii kwa upande wetu, tukaweza kujadiliana.
Hamis Wali, ZBC.